Raila yeye tayari watu wake walisema wanataka kuua Raila, mpaka wakasema huyu tumwachie. Tuache kuishi hii maisha ya tear gas na risasi. Hiyo si maisha. Na hii kitu sio kitu ya Raila, hii kitu ya wananchi. Yenye hata tukisema mnataka kukaa chini na Raila muonge nayo, hiyo bado haitatusaidia. Hii kitu ni ya wananchi wote. Yenye hii kitu ikifanyika iwekwe public. Kwa fanya ile kitu taratibu ambayo haileti vifo, fanya ile kitu taratibu ambayo haileti kilio, na nchi yetu iendelee kama nchi zingine. Hatutaki kuwa kama sample ati kitu ikifanyika unasikia mzungu ukienda huko Amerika, ukiingia huko tu ndani Marekani unaulizwa what about corruption Kenya? Huh? Tunataka tufanye hivyo kwa kila mtu ambayo anaona kweli ni uchungu, sio kupenda kwetu, na ni ile kitu imefanywa na mkono ya binadamu. Na binadamu sio mtu, binadamu ni wale wa vijana wetu ambao walienda kufanya kazi ya askari. Chanzo enye ambayo inaleta vita ni chanzo gani? Kwa hii Kenya yetu? Ni yale yale tu ambayo nilizungumza hapo awali nikisema tukitoka election ni lazima hii vitu itufuate. Akaulizwa tunaweza maliza aje? Kitu yenye alisema ndio hata mimi nilirudia tu kusema ndio nataka kusema leo. Tukiwa na amani na ukweli na kitaratibu ya sheria ambao tulitunga sisi wenyewe itulinde, tunaweza kuwa na amani Kenya yetu. So sitaki kusema mingi ambao nilishazungumzia, nataka kusema ya leo. Ya leo ni maombi. Maombi inaanza na wewe penye uko, penye unaniona. Maombi inaanza na mimi penye niko na kuona. Maombi inaanza na wewe na hiyo simu yako penye uko. Kitu yenye umechagua ndio itakusaidia. Ukichagua kuona na usemi kitu pia ni sawa. Ukichagua kuona na utajibu ama utauliza pia ni sawa, na yote imekubalika mbele ya Mwenyezi Mungu. Anakutambua na maneno yako na mawazo yako, na nchi yetu iendelee kama nchi zingine. Hatutaki kuwa kama sample ati kitu ikifanyika unasikia mzungu ukienda huko Amerika, ukiingia huko tu ndani Marekani unaulizwa what about corruption Kenya? Huh? Jua amejua. Tubadilisheni jina yetu ikuwe jina mzuri, na hiyo jina inaanza na wewe. Fanya kitu taratibu ile ambao haileti corruption. Fanya ile kitu taratibu ambayo haileti vifo. Fanya ile kitu taratibu ambayo haileti kilio. Tuache kuishi hii maisha ya tear gas na risasi. Hiyo si maisha. So na wahimiza tukue tu na umoja, na usifanye kitu ambayo itakuchafua hapo mbeleni. Fanya ile kitu itakusaidia pamoja na jamii yako. Nasikia kama jana ametuma message mbio mbio. Sasa kutuma message na kupigia Raila simu na kumtafuta ni nini sasa? Na hii kitu sio kitu ya Raila, hii kitu ya wananchi. Yenye hata tukisema mnataka kukaa chini na Raila muonge nayo, hiyo bado haitatusaidia. Hii kitu ni ya wananchi wote. Yenye hii kitu ikifanyika iwekwe public kwa kiwanja fulani kubwa, hata kama ni Kasarani, hata kama ni Uhuru Park, hata kama ni hapa Kisumu, hata kama ni Eldoret, but watu wote kila upande, si ati watu wawili wanataka kuzungumza. Hiyo kitu sioni kama itatusaidia. Wananchi wanaumia. Shida yenye wananchi wanaumia hamjajua mzuri, ndio maana mnakubali hiyo watu ya watu wawili waongee. Raila mwenyewe alisema hataki handshake. Ruto mwenyewe upande yake alisema mambo ya handshake. Raila sahau. Hii kitu si handshake. Hii kitu ni watu wakae chini wajadiliane, raia waseme sisi tunataka iwe hivi, sisi tunataka iwe hivi. Raia ndiye atakuelekeza. Ukishashindwa kuelekezwa na ile kima yako yenye ulichaguliwa nayo, unasema ulichaguliwa nayo, raia ndio sasa wabunge tulichukua wenye tulipigia kura wote wamechukuliwa, wamepelekwa side moja, pesa na mfuko yao. Wenye wamebaki ni wachache. Ukipeleka kitu parliament haiwezi ingia. Wandayi amebaki peke yake na watu wengine. Sasa Wandayi ni mmoja, hawezi weza Kenya mzima. Kwa parliament. Unapatia hata Wandayi kazi mzito. So tujadiliane sisi kama raia, tuamue kitu moja.
Kama ni kutoa maoni kusema hii maneno ipelekwe namna gani, juu kuongea lazima. Lazima watu waongee ndio Kenya ikuwe na amani. Na haitakuwa kwa watu wawili ama mtu mmoja. Wakati wameenda kuongea na Raila, Raila yeye tayari watu wake walisema wanataka kuua Raila, mpaka wakasema huyo tumwachie. Watu wengine wanasema hivyo, mara shikwe mara nini. Unafikiria wakikutana wawili nini itafanyika? Wakati mang'ombe wawili wanagongana, Kitu gani nasikia uchungu? Si ni nyasi ndinaumia. Sasa hii kitu si ya watu wawili, hii kitu si ya mtu mmoja, hii kitu ni ya nchi nzima. Yeye atangaze public holiday. Akishatangaza public holiday, azungumuze na Raila na watu wake, na yeye pia kuwe tu na watu wake na nchi zingine za nje. Na kama ni mzuri aundie hata nchi za nje, kuna tu ambayo tunaweza kubali wahudhurie hiyo maongelezi yenye tunapanga Kenya kama inafaa ikue. Kuna nchi zingine ambayo ilitupatia shida yenye kama ni mzuri haifai wakae kwa hiyo mjadala. Juu hao ndio wametupatia shida. Kama si hao kuweka mkono kwa hii mambo ya uchaguzi yetu tungekuwa mbele. Ni vile tu waliweka mkono kwa hii uchaguzi. Sasa hata saa hii hao pia wamebadilika wenyewe, wanalia. So tukae chonjo, tukae ready kwa mazungumzo yote ambayo inakuja. Na raia mjipe kipao cha mbele. Hii nchi si ya mtu mmoja, hii nchi ni ya watu wote, kila mtu. Ni hayo tu. Kama kuna mtu mwenye ako na maneno atafute DURB Radio aseme tumjibu, ama atapata mwenye atamjibu. Vile nasema kuna wengine nimewakosea, kuna wengine sijawakosea. Ikikufurahisha tafuta page, chora kitu, tutafurahi. Asante, nimeshukuru.